Tutaangalia vikwazo, utetezi wa watu, nini kinazuiaga watu wakiokoka, na kama wakiuliza maswali haya ni maandiko gani yanaweza yakajibu hayo maswali. Lakini leo tuangalie mbinu mbalimbali za kuwaleta watu kwa Yesu. Pamoja na njia nyingi tulizojifunza, lakini hapa tuangalie baadhi ya mbinu za kumshirikisha mtu habari njema. Hii ni kwa sana inabezi sana kwenye ile njia ya uinjilisti wa mtu kwa mtu. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya katika mbinu hizi, mbinu ya kwanza, jenga uhusiano. Kabla ya habari njema, jenga uhusiano na huyo mtu. Kabla ya kupeleka injili, jenga uhusiano. Yaani yaanze mazungumzo ya kawaida. Hapa nitazungumza zaidi na wale watu ambao wamedhamiria mwaka huu kuwaleta watu kwa Yesu. Nimekuwa nikiongea kanisani kwangu na baadhi ya uinjilisti tunapopata nafasi kwamba unapopanga kumleta mtu kwa Yesu, jambo la kwanza ni lazima uamue ni nani mwaka huu unadili naye. Hicho kitu kinamfanyaga Mungu anajali sana. Huwezi ukaniambia una mpango wa kuwaleta watu wawili kwa Yesu, lakini mpaka leo Februari naelekea kuisha hujawateua. Teua watu wawili maalum ambao mwaka huu kuanzia Januari mpaka Disemba na dili na hawa. Ukishamaliza kuwachagua, nenda kaombe. Watu ni wa Mungu. Mwambie Mungu, naomba unipe hawa watu kanisani kwenye ufalme wako, nipe hawa watu fulani na fulani. Hizi kazi wakati mwingine zinahitaji watu ambao wako kama vile wamechanganyikiwa. Kama huwezi kuchanganyikiwa, hizi kazi huwezi kufanya. Kuna wakati nimewahi kuwahitaji watu fulani wawili, nikawatengea viti kanisani. Sasa ni nusu ya uchizi, wanaweza tu watu wa imani. Nikawawekea viti kanisani, kila siku nikija kanisani nawaombea. Kila siku nikija nawaombea. Na nimeviweka mahali ambako hamna mtu anaenda kukaa hapo. Viwili tu. Hapa ni fulani na hapa ni fulani. Nikifika kanisani nasema, wewe fulani popote uliko njoo, kiti chako hiki hapa. Naita nafsi, maana nafsi na uwezo wa kuja hata kama mwili utabaki kule. Nazungumza nayo katika ulimwengu wa roho. Nikafanya hivyo miezi 4, walikuja wenyewe. Hamna mtu hata alienda kuwashuhudia, bado hata ushuhudiaji hujafika, wakaja wenyewe. Mambo ya imani sio mambo ya kuona. Hata mchawi mshirikina anapokuloga kule aliko hakujui, hakuoni, lakini kuna vitu vyake ananuia, anataja na majina yako, na kombora linarushwa na linakupata. Vita vya ulimwengu wa roho havitakiwi mtu anayetegemea kuona. Chagua mtu. Ni nani huyo unayetaka aje kwa Yesu? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie ni nani huyo unataka mwaka huu aje kwa Yesu. Shauku yako inakutuma kwa nani? Nani ungetamani angeingia hapa? Yani nilikwambia niliwahi kutamani mkuu wa kijiwe kimoja. Nikamtamani kweli, nikasema hili jamaa linaongea hapa kwenye kijiwe watu wote wananyamaza. Hili jamaa likipatikana kwenye kijiwe hiki, kijiwe chote kitafuata. Kwa hiyo mimi sikudili na wale watu wake, wanachama wake, mimi nikanyooka kwa mkuu wa kijiwe. Na mbinu ya kwanza niliyoitumia, nilijenga kwanza mahusiano, urafiki. Nilishawahi kuzungumza hapa siku moja nikiwa na wainjilisti, nikakwambia niliwahi kumng'oa mkuu wa ukoo, wanaita Laigwanani. Wale watu mpaka umpate kwa Yesu very difficult. Lakini hamna mkate mgumu mbele ya chai. Hata kama ni ule wa 2500, dumbukiza kwenye chai uone unavyonywea, unanywea, unaisha. Hii kazi inahitaji ulenge shabaha. Mdhamirie mtu, mnuie mtu, mkusudie mtu kwamba mwaka huu Aise, nitahangaika na fulani mpaka nijue, mpaka ieleweke. Nimekwambia ukishamteua nenda kaombe. Ukishamaliza maombi jenga urafiki. Mimi kwa yule mzee, ni mzee wa umri mkubwa sana huyu Laigwanani. Lakini baada ya kwenda kuomba siku 3 kavu, namtaka huyu mtu, kwa sababu sasa hata wanaookoka kwenye kabila yao wanachapwa, wanazuiwa wakija kanisani, ni kitu kipya. Nikasema dawa ni kulenga pale kichwani. Ukitaka kuua nyoka unapiga wapi? Kichwani. Nikaenda mlimani nikamkamata kwanza kwenye ulimwengu wa roho, nikamfunga kama kifurushi, alafu ndo nikamwendea. Namna ya kumwendea kwenda nyumbani kwake siwezi kwenda kwa sababu ya mazingira ya nyumbani kwake. Nikachunguza, kwani huyu mzee jioni huwa anakuwa wapi? Nikagundua huyu mzee kuna kijiwe fulani anapenda kuangalia taarifa ya habari. Yale maeneo yalikuwa ni kijijini, kwa hiyo sio kila mtu ana umeme. Lakini kuna mahali ambako watu walikuwa wanakusanyika wanaangalia taarifa ya habari. Nikajua aha, mzee fulani huwa anaenda sehemu fulani kuangalia taarifa ya habari. Je, akifika pale huwa anakula nini? Ni kazi yangu kama mwinjilisti, yani niko kwenye research, ni kama askari wa vita, unataka kwenda kupindua jeshi jingine, lazima ufanye upelelezi. Si nimeshalenga ni nani, usipolenga ni nani huwezi kufanya hivi vitu ninavyokuambia. Nikaenda pale kwenye kile kijiwe nikagundua anakunywaga maziwa. Sasa siku ya kwanza nikawahi kwenye ile kijiwe, alafu nikakaa kwenye kiti. Si hawanijui, kwanza nimeenda kufungua kanisa maeneo haya, ni mgeni, alafu yule mzee ananisumbua. Nikakaa pale kwenye kiti. Sikuvaa kama kichungaji, nimevaa tu t-shirt yangu na suruali kawaida, nikakaa pale. Alipokuja nikamuita yule kijana alikuwa anauza maziwa, nikamwambia mpe mzee maziwa. Akampa. Alafu alipopewa akasema nani amenunulia? Akamwambia mchungaji. Sasa watu wamejaa mpaka kule nyuma, akasema asante mchungaji wa Mungu. Watu wote wakageuka hivi, kumbe hapa tuko na mchungaji. Yaani nimeshatambulishwa bila kuomba. Kumbe hapa tuko na mchungaji. Kuanzia siku hiyo nikawa nikifika kwenye ile kijiwe napishwa kiti. Lakini kwa sababu mimi nimeipa heshima Injili na Injili imenirudishia heshima. Mzee akanywa maziwa akamaliza. Siku ile sikumsemesha. Tukaangalia taarifa habari, tukaachana. Kesho yake nikawahi tena mapema, nikakaa kwenye kiti. Alipofika tu wakati anaingia wakati nalipa maziwa yangu nikamwambia mzee akija maziwa yake haya hapa. Kwa hiyo alipofika tu akapelekewa. Asante mchungaji ya Mungu. Alafu siku hiyo akasema naomba mulete kiti cha mchungaji akae hapa karibu na mimi. Nimeona mchungaji wa ajabu. Kwa sababu nilikuta wachungaji wote wa eneo lile wanafanya vita na yeye. Jamani, injili ni upendo. Injili ni nini? Hii ni habari njema. Injili ni upendo, ndio unaweza ukamvuta mtu. Mletee mchungaji, nimeona mchungaji wa ajabu. Mchungaji akaletewa akae mahali pamoja na mzee wa ukoo. Sasa kuna wale wachungaji ambao waelewagi haraka. Huyu mchungaji aliyokuja yeye hatumuelewi, yule mzee mchawi mshirikina yule ndo anakaa naye karibu. Mwenzako nimelenga target tena ya masafa marefu. Tukakaa pale tukasalimiana, nikamwambia mzee, mimi naomba uwe rafiki yangu. Nimekuja nchi hii, mimi ni mgeni, sina rafiki, naomba mzee uwe rafiki yangu. Kwa sababu rafiki unaweza kuchagua, lakini jirani huwezi kuchagua. Jirani unaletewa bonge ya dude ina kitu hapo pembeni yako, uhame wewe au uvumilie vimbwanga vyake, lakini rafiki unaweza kuchagua. Nikamwambia mzee, naomba uwe rafiki yangu, hapa nchi sijaona rafiki, naomba uwe rafiki yangu. Akasema mimi sifai kuwa rafiki na mchungaji, kawaulize wachungaji wenzako wa hapa jinsi wanavyonichukia. Nikamwambia una bahati safari umepata mchungaji anayekupenda. Wewe anabembelezwa samaki aingize ndoano mdomoni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano. Tukaongea basi machache pale tukaachana.
Kesho yake nikasema nataka nimwangalie Laigwanani ni mtu wa namna gani. Nikachelewa. Mimi niko kazini, nikachelewa. Nikimkakati nimefika pale nikamkuta mzee anakunywa maziwa yake ameshanunua. Akasema mpe mchungaji ya Mungu maziwa kule. Sasa siku ile nikawaambia mimi sichungi Mungu, nachunga watu. Mimi ni mchungaji wenu wote mpaka Laigwanani. Watu wote wakasema na kweli mchungaji wewe una upendo. Nimeshateka kijiwe siku nyingi, alafu kijiwe hakijajua kwamba kimetekwa. Si kimekubali mimi ni mchungaji wao, watakoma kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho watakoma. Yaani mimi niko na mkakati maalum. Mzee yule nikanywa yale maziwa, nikamaliza, nikaondoka. Sasa kesho yake tukakutana, kulikuwa kuna mkutano wa kitongoji. Nikamwambia mzee, sasa urafiki umekomaa, naomba sasa ufike nyumbani kwangu. Kumbuka sijawahi kusema habari za Yesu hata mara moja. Nikwambia tabia inaathiri mtu kuliko hata maneno. Yaani ule muonekano wangu, upendo wangu, utofauti wangu ulimvuta kuliko hata ningemwambia Yesu anaokoa. Kwa sababu nilikuta wamemtenga, walipomtenga naye akawatenga, kwa hiyo anapigana nao vita. Kwa hiyo hata mtu akija kwenye makanisa yetu anashambuliwa kwa sababu wachungaji wamemtenga. Nikasema huyu ndio hawa wanahangaika na hawa vimbarara, mimi nalenga hii jabali. Kamwambia sasa urafiki umeshakomaa, naomba uje nyumbani kwangu. Akanambia mimi sistahili kwenda kwa mchungaji. Nikamwambia uendi kwa mchungaji, unaenda kwa rafiki yako. We ingiza tu pua kwenye kamba uone. Ingiza supu tu, ingize kamba kwenye. Yaani mimi nina njaa na wale watu waliowaweka pale, anaowanyima na njaa nao kweli kweli. Nikamwambia wewe unakuja kwa rafiki yako, wala uji kwa mchungaji, wala mimi sitakuombea, wala sifanyi chochote cha kichungaji. Najua na wewe unaheshimika kwenye jamii. Njoo kwa rafiki yako. Akasema basi kesho naenda shambani tapitia. Kaambia sawa. Kesho yake kweli anaenda shambani akapitia pale. Nilichokifanya mimi ni kuandaa maziwa, si anapenda maziwa, nikachemsha maziwa yangu. Mama mchungaji alikuwa yuko huku Arusha bado, mimi niko peke yangu kule. Nikachemsha maziwa nikaweka kwenye chupa, nikamsubiri mzee. Atakapopita, si anapenda maziwa na nimeshajua chakula chake, anakunywa maziwa na nini najua. Kwa hiyo nikaandaa pale. Alipokuja nikamwambia nimeandaa ile chakula yetu tunayokulaga leo tule nyumbani. Tukanywa pale maziwa. Sasa hapo ndipo anapoanza kuongea na mimi, ndio anafungua moyo. Anasema mimi katika maisha yangu sijawahi kuona mchungaji wa aina hii. Kwani wewe ni mchungaji wa kanisa gani? Nikamwambia mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Akasema ile ya fulani. Yaani kuna mchungaji mwingine maeneo hayo hayo wa hiyo dini yangu, ile ya fulani. Akasema kama ni ile mimi naiogopa sana. Nikamwambia baba, unafikiri hiyo kanisa ina shida? Tabia za watu ndio zinatofautiana. Akasema inaonekana nyinyi watu wa Arusha ni wakarimu sana. Nikamwambia sana. Akanambia mimi naishi hapa Kiru, maadui zangu wakubwa ni wachungaji. Nikamwambia sasa mpatanishi amekuja. Mimi nitasimama kati yako na wachungaji na utaelewana na wachungaji wote. Lakini mzee, urafiki umekomaa, naomba na mimi nifike nyumbani kwa. Yaani mimi nanyemelea. Ulishamuonaga kinyonga eh? Kinyonga anaendaga hivi, anajifanya hana mwendo, muashie moto ndio utajua kwamba ana mwendo. Kichaka ikiungua haendi hivi, anachomoka kama mshale. Kwa na mimi nikanyata kwanza. Akaniambia sasa nyumbani kwangu kuna mambo mengi, huwezi kufika. Nikamwambia mimi na shida gani? Siku hiyo sivai suti, sivai tai, sibebi Biblia, nakuja kwa rafiki yangu. Mimi nataka kupanda hapo kwenye madhabahu yake. Ushawahi kuona jogoo akipata mahali pa juu anavyopigaga mabawa? Pa, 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 pa. Sasa nataka nipate neema ya kupanda kwenye hiyo madhabahu yake, nikaivunje kwanza madhabahu kabla sijashughulika na yeye. Akanambia sasa siku ya mnada, ngoja siku ya mnada ipite. Siku ya mnada kweli ikapita, nikaalikwa nyumbani kwa mzee. Si amesema ni siku fulani. Nikasema siku hiyo nitatokea kwenye tatu kavu, alafu nitaenda kufungulia nyumbani kwake. Nataka Mungu anipe huyu mtu na walioko nyuma yake, sio tu yeye.
Siku hiyo nikaenda zangu kujificha mahali ambako hata washirika wakuniona. Siku 3 sikula wala kunywa. Nikwambia kumtafuta mtu ni mkakati. Ni kwa sababu hatutaki kuingia gharama. Yesu alikuwa anajificha huko milimani, akishuka anaongea na watu, akimaliza anajificha, akishuka anaongea na watu. Yale maneno yanakata kama msumeno. Nikaenda nikajificha. Siku ile nafungua, nikateremka. Nikasema ole wake. Kama nitafika pale nyumbani kwake leo nikamkuta, ole wake. Kwa nimefika nyumbani nimekuta wamechinja na kuku wananisubiri. Alafu na wanawake zake wawili ndio wako pale karibu, akawaita. Akawaambia leo tuna mgeni maalum, tuna mchungaji wa ajabu. Ndivyo hivyo. Yaani ndio nikapata umaarufu bila hata mkutano wa Injili. Tuna mchungaji wa ajabu anatutembelea leo. Yule mchungaji hana ubaguzi, hana shida, haombiombi, anaomba haswa. Ni kwamba anangojea apande kwanza hapo kwenye madhabahu, haombiombi. Kwa hiyo sikuonyesha sura yangu ya vita mapema. Nafika pale nikapokelewa, tukala kuku. Na mimi nilikuwa nimefunga, ndio nimefungulia pale, tukala kuku vizuri fresh. Tumemaliza. Nikamwambia sasa mzee, mimi nataka niende, waite basi familia yako. Sisi huwa tukipewa chakula kama hivi tukishiba, tunamshukuru Mungu, alafu tunawaombea mahitaji yao kama wanayo. Kosa moja goli 100. Si wanasemaga one mistake one goal. One mistake 100 goal. Kosa moja goli 100. Si akaruhusu. Jinsi nilivyojaa, yani nimejaa kama lijenereta ambalo halina pa kupumulia, nataka tu mtu aniruhusu nipumue. Akasema hamna shida. Waite, akaituma mtoto akawaita wakina mama na watoto wakakusanyika pale. Nikasema tu kama Elia, yani neno ambalo nililikumbuka ni lile la Elia kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 pale. Lile na ijulikane kwamba wewe upo na kwamba umewageuza watu hawa mioyo wakuelekee. Sikuongea maneno mengi. Unajua ukiwa na nguvu ya Mungu hauna shida na maneno mengi. Maneno mengi yakiwa ya kwako hayawezi kumbadilisha mtu, lakini yakiwa yamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, ya hayo yanabadilisha haraka. Nikasema tu, sasa usitumie lugha ngumu ambazo watu hawatakuelewa. Usianze kusema Roho Mtakatifu hawajui, si ndio? Kwa hiyo nikasema Mungu wetu, wewe uliyeumba wanadamu wote. Yaani mimi nimetumia lugha rahisi ambao na wao wanaelewa. Ni wewe umemuumba hata huyu mzee na ukampa uongozi kwenye jamii. Leo amekukaribisha nyumbani mwako. Neno lako limesema mtumishi wako akikaribishwa, ni wewe umekaribishwa. Hata mimi nimekula hapa kwa niaba yako. Hawa watu wanatakiwa kubarikiwa. Wabarikiwe hapa duniani na ufalme wako akauone. Sasa naomba ujithibitishe kwamba umekuja na mimi. Ya. Nilipomaliza kusema nikasema katika jina la Yesu. Yaani niliona Laigwana ti. Ase nilifurahi. Yaani unajua kufurahi. Yaani nilifurahi, natamani kucheka lakini naona nitashtukiwa kwamba ilikuwa ni mpango wangu. Laigwanani anaviringika pale chini. Mapofu yanamtoka. Yaani nafurahi. Yaani vumbi linapanda hivi kama punda anayegaragara. Nafurahi. Wamama wako yowe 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 yowe. Watoto wote wameshangaa, mzee ameshikwa na nini? Sasa mimi sikuendelea kuomba, nikaacha kuomba, nikamuuliza mama, mama hivi baba uaga ni mgonjwa? Na wewe shangaa kidogo. Hivi baba uaga ni mgonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Akasema sijawahi hata kuona, sijui amekula mori. Takuwa amekula mori. Nikasema sawa, anakulaga mori wakikasirishwa. Sasa nini kimemkasirisha? Sijajua kwa kweli. Nikasema hii itakuwa ni ugonjwa mpya umemvamia hii. Nikamwacha kagaragara kama dakika 15. Siombi, ni jeuri balaa. Yaani mimi nikikamataga ni jeuri kweli kweli. Siombi, nimwombee afunguliwe wa nini? Huyu anikusanyie kwanza mkutano. Sasa watu pale ni njiani, watu wameanza kuongezeka, wanaongezeka watu, wanakuja kuangalia Laigwanani wao anavyogaragara. Tangu siku ile sikuwa na haja ya kumwambia mtu aje nimuombee. Watu walikuwa wanakuja wenyewe, naomba utuombee. Yule mchungaji aliyemgaragaza Laigwanani.
Yesu akipewa nafasi, huyu Yesu huyu. Maji ya chai, mimi nilianza kuombea watu siku ile wale wamama wawili wachawi walipodondoka. Ndio watu nilikwambia asubuhi hakuja kucha, iko noa hapo mlangoni imekita. Eti ukaombee shamba letu sijui lina mizimu sijui lina nini, kwa sababu jana ni mchawi ameanguka. Kwa hiyo kuna watu wengine mpaka uwaathiri kwenye ulimwengu wa roho ndio wataelewa unachosema kwenye ulimwengu wa mwili. Nikamwacha kagaragara. Yaani amekuwa vumbi, ukimtazama utashangaa sana. Wamama wameshtuka. Nikamwambia sasa mama, hamna kiongozi wenu mwingine yuko hapa karibu? Mimi natengeneza dili wewe, sina haraka wewe, mkutano umetengenezwa na haraka ya kwenda wapi? Hamna kiongozi mwenzake yuko hapa karibu? Najua huyu mtu mimi najua dawa yake, lakini siwezi kumpa dawa mpaka watu wake wakubali. Yaani mimi nataka Yesu wangu aaminiwe ndio nimuite afanye kazi. Kama aaminiwe amtibu wao, na najua leo atibiki. Yuko pale anaunguruma simba ana afadhali. Yaani ametimua vumbi maeneo hayo yote, yaani anatimua vumbi yetu. Unajua wale watu wakipandisha mashetani wana nguvu za mwili. Kwa hiyo hata wanaojaribu kumshika wanatupwa kule. Nikasema msimshike, mwacheni. Huo ugonjwa mimi najua dawa yake, lakini muiteni kwanza kiongozi mwenzake. Akatafuta kiongozi aliyeko karibu akaitwa. Nikamwambia kiongozi, huyu mtu wenu akiwa hivi huwa mnafanyaje? Nimekuitia maana huyu ni kiongozi, huwezi tu kumhudumia hivi hivi, lazima viongozi wake wampe ile dawa wanampaga ili apone. Mnampaga dawa gani akiwa hivi? Nataka nikisema ni Yesu amefanya, iwe kweli ni Yesu amefanya. Na sitafuti umaarufu binafsi, natafuta watu waje kwa Yesu. Shida yangu ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi yule alipokuja akasema hii kitu hatujawahi kuiona. Hii, nikamwambia hii itakuwa ni ugonjwa mpya. Itakuwa ni ugonjwa. Utasema kiongozi ana mapepo. Huna adabu wewe kabisa. Kiongozi atatoa wapi mapepo? Yaani mtu watu wake wamejaa hapa alafu utawaambia ni mapepo, kiongozi ana mapepo. Wao wenyewe na kila mtu nikwambia anamchukia shetani. Hata kama anafanya vitu vya kishetani lakini anamchukia shetani. Ndio maana ukimfuata mlevi ukamwambia we mlevi, anakuambia umeninunulia. Hawataki hayo majina. Mwingine aliniambia mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji. Hawataki hayo majina mabaya mabaya. Kwa hiyo huwezi ukasema mbele ya watu wanaomheshimu eti kiongozi wao ana mapepo. Nikamwambia utakuwa ugonjwa mpya. Lakini niliwahi kumuona mtu mmoja anaumwa huu ugonjwa, nikamtibu akapona. Kwa hiyo kama mtaniruhusu naweza kumtibu huyo mzee akapona. Yule Legwena nikasema kwa kweli kabla hatujampeleka hospitali, kama una dawa mpe tu mchungaji, kama una dawa mpe tu. Nikamwambia wake zake, wa mama mnakubali nimpe mzee wenu dawa? Ndio. Sasa nisikilizeni, dawa yangu itatolewa baada ya maelezo. Mbona mumpie Yesu makofi? Si nimeshateka kijiwe. Dawa yangu inatolewa baada ya nini? Maelezo. Watu ni wengi sasa, naona watu kama 20 30 wameshakuja pale, wamesimama. Wamasai wako na rungu zao namna hii, wanaume na wanawake. Nikamwambia sikilizeni, nikimtibu huyu mtu kama hamjazingatia maelezo ninayotoa, akipona itarudi kwenu. Kwa hiyo ambaye hata nisikiliza vizuri, hii kitu itaweza ikatoka hapa ikaenda kwake. Sasa nisikilizeni kwa makini. Nani anataka iende kwake? Wakimwangalia mzee alivyochafuka, nani anataka iende kwake? Bwana Yesu asifiwe. Hapo nina miezi miwili tangu nimeanza uhusiano. Sasa nikasema anayeweza kuponya ugonjwa huu anaitwa Yesu. Na ili aponye ugonjwa huu ni lazima familia yote waseme yeye ni Bwana. Familia yote. Kama familia yote haitakubali kusema yeye ni Bwana, hatafanya. Na tena isiposema yeye ni Bwana, atazidiwa kuliko hapa mnapoona. Naombea mtu haraka haraka. Mimi hata wagonjwa wakijaga ili niwaombee, na wauliza unataka kuwa mzima ili iweje? Mimi sio mtume na nabii yule anaombea watu wakaendelee na dhambi zao. Mimi sio huyo. Mkakati wangu namba moja ni mtu aje kwa Yesu. Kama umeshakamatwa na ugonjwa safi na kushikia hapo hapo kwa mgonjwa, Yesu kwanza, uponyaji baadaye. Siponyi Siponyi makahaba, siponyi walevi wakaendelee kunywa pombe, naponya wanaomwamini Yesu. Wanaostahili kula chakula changu ni wale walioko zizini. Kwa hiyo hata nikiitiwa mtu amelipuka mapepo, na wahubiri kwanza wale walioniita. Wakiri kwanza kwamba Yesu ni Bwana, ili tuombee mgonjwa wao apone. Hata kama yeye anafahamu, wale walioniita wanasemaje kuhusu Yesu? Wamama akasema hiyo tu, tuambie hiyo maneno. Maana waliuliza huyo Yesu anafanywaje? Nikawaambia nitawaambia maneno ya kusema tu, alafu kishasema hayo maneno atakuja mwenyewe kumponya mgonjwa. Tuambie hiyo maneno, tuambie hiyo maneno. Si ngoma iko hapa. Na viwanja vyangu vikubwa mimi vya kuhubiri ni kwenye tatizo na kwenye msiba. Yaani ukiniitia msiba, kamuulizeni mchungaji Kivuyo. Mchungaji Kivuyo, kuna mtu mmoja alifariki hapa Chekereni, tena aliuawa yule kijana. Watu wakamgomea kumzika. Sasa siku hiyo tulikuwa kwenye kambi la maombi pale Chekereni. Akaja akaniambia, mwinjilisti, naomba ukanisaidie huduma, kuna mtu amegomewa. Nikamwambia hiyo ndio dili yangu, japo sijaja na suti lakini twende. Nikachukua jaketi nikavaa. Injili ndio ipiga. Unajua lile dude siliko hapa, wote wana adabu. Kuna mtu mwenye haraka kwenye msiba kabla hatujazika? Wote wana adabu na wote wamenisikiliza. Nilitandika injili pale mpaka leo Kivuyo ananiambia wewe ni wa kuandaliwa mkutano wa wiki mbili, wewe. Wewe sio mtu wa kupewa mkutano wa siku moja. Lakini sio mimi, ni Yesu. Yaani nina njaa, njaa yangu ni kuona fursa imetokea, watu waambiwe habari za Yesu. Nikahubiri pale kwa kifupi, nikaombea ile familia ikampokea Yesu, na ule kiongozi nikamwambia naona semaje, maana wewe ndio mtu wa ofisi moja na huyu mzee. Ngoma iko pale na sigusi. Na shida na hizi roho za watu hawa, niponye huu mwili, alafu hawa watu wako kwa shetani. Leo nahubiri kwa ruhusa ya mzee, alafu nahubiria nyumbani kwa Laigwanani. Nani atanisemesha? Nani atanisemesha? Maana yeye ndo anachapaga watu. Sasa leo nahubiria nyumbani kwake na kuku yake nimekula. Watu wote waliokuwa pale wakamkiri Yesu. Walipomaliza kumkiri Yesu, nikaenda kwa yule mzee. Nikamwambia Yesu, nakushukuru maana umeshaonekana. Asante kwa kuja. Nilikuambia uje na umekuja. Ninakushukuru kwa sababu pia umepokelewa. Sasa huyu mzee namfungua katika jina la Yesu. Hivyo tu nikasikia koreye, koreiti. Wale wanaojua Kimasai wanaelewa. Ni kama anauliza niko wapi? Hapa ni wapi? Anaulizia mazingira. Wamama walipoona hivyo walipiga vigelegele wewe. Hey. Mzee amepona bila dawa. Wao tu wamesema maneno na mzee ameambiwa tu maneno alafu amepona. Watu walishangilia pale kwenye ule mkutano. Sasa si nimeshateka mji, nahitaji kujitambulisha. Kesho yake mchungaji nimekuja, nahitaji hili, naomba niombee. Mchungaji nimekuja. Wameenda kuambiana huko kibao, wameenda kuambiana huko. Nimeshapata huduma ya maombi na maombezi. Sasa nikamuuliza ule mzee, mzee pole sana. Usemi nimekwambia uwe na adabu, linda mahusiano. Uweze ukasema mzee amelipuka. Pole sana mzee. Akasema asante. Nikamwambia pole, unakuaga mgonjwa? Akasema hapana. Nikamwambia uliugua tu ghafla wakati naomba. Pole sana mzee, naona umeugua tu ghafla. Sasa utasema amelipuka mapepo? Si umekosa nidhamu jamani? Hivi mzee mkubwa wa umri kama ule pale, alafu ni kiongozi wa watu, watu wanamwamini, alafu wewe unasema amelipuka mapepo? Haiwezekani, ni ameugua tu ghafla. Ugonjwa umekuja tu ghafla wakati mimi naomba ndio imekukamata. Lakini mzee sasa umeshapona, nimekuombea umepona. Kwa hiyo mimi naomba niende nyumbani, lakini uangalie ugonjwa wa ghafla. Maana hii ugonjwa inasababishwa na madhabahu unayoitumikia. Unataka nikufundishe jinsi ya kufanya ili usiugue tena? Alafu wamama wanasema sikiliza hiyo baba, sikiliza hiyo baba. Yaani mimi ndo naitwa baba sasa. Kwa hiyo mzee anaambiwa amsikilize huyo baba. Nikamwambia ukitaka achana na hii kazi ya kuongoza watu ya mila mila hii na desturi. Wewe umeshakuwa rafiki na mchungaji, achana na hivyo vitu. Akasema kwani mchungaji wananilipa shingapi?
Si ngome imeshavunjika, si niko kwenye madhabahu yake. Akasema kwani unalipa shilingi ngapi? Kwanza huyo hapa ndo ananisaidiaga. Chukua marungu yao wapelekee bwana. Yaani siku ile tulishangilia. Unajua kushangilia? Tulikuwa tuna mshirika mmoja tu kwenye ile boma, na alikuwa anakuja kanisani kwa mwezi mara moja jinsi anavyoteswa. Yaani tulishangilia, tulikuwa wawili lakini tulishangilia kama Paulo na Sila. Yule mzee kwa kitu cha kushangaza akampa yule msaidizi wake zile rungu akaondoka nazo. Alafu yule msaidizi wake akamwambia, mzee utakufa mzee. Unajua kabisa mtu akitawazwa kuwa mshili hawezi kuachia hivi hivi. Mzee ni wewe ulitufundisha unaachia hivi hivi. Nikamwambia achia, mimi ninayo dawa ya kukulinda usiharibikiwe. Wewe si uko na mimi, wewe una wasiwasi gani? Wamama naambia sikiliza hiyo baba. Asema mama ni watu wazuri, si nikwambia ni watu wa hisia. Ni watu wa hisia. Sikiliza hiyo baba. Akamkabidhi yule mtu marungu. Jumapili nimepokea watu 19 kanisani. Wala wakati huo sina diploma, wala sijasimikwa. Ndio maana nikwambia mimi hayo mavitu hayanisumbui. Jamani, kiu, shauku. Ukiwa na shauku ya mavuno, alafu kajaa Roho Mtakatifu, hivi vitu ni rahisi sana. 19. Sasa wewe hilo kanisa ni changa. 19 unapokea Jumapili moja, 19. Alafu kwenye kijiji ambacho wewe ni mgeni umekuja tu kuanza kazi. Nilikuwa na wanawake wawili na kijana mmoja na vitoto viwili ndio nilikuwa navyo kanisani. Alafu bado huyu mama ndio wa hiyo familia anapigwa vita. Yaani akija kanisani akirudi anaenda kulala nje. Lakini siku hiyo Laigwanani na watu 19 wanasema kama Laigwanani ameenda, nani anabaki? Ile kijiwe yote ya taarifa ya habari iliposikia Laigwanani niko kanisani, akasema hiyo ndio kanisa ya kuabudu ambayo haina ubaguzi, inapenda watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano. Katika Matendo sura ya 22 kuna kisa cha mahusiano pale. Sitakuwa na muda wa kuyasoma maandiko mengi, lakini kama unaandika, andika tu Matendo 22 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Kuna mazungumzo yanafanyika. Ukija kwa Yesu na Kornelio katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3, mazungumzo ndo yalianza. Nawezaje kuingia tumboni mwa mama nikazaliwa tena? Yale yalikuwa ni mazungumzo ya kawaida. Ukija kwenye Yohana pia sura ya 4, mwanamke Msamaria, si unajua na Yesu alianzaje? Nipe maji ninywe. Jenga kwanza mahusiano. Akamwambia mimi ni Msamaria na nyie ni Wayahudi, hatuchangamani. Injili ya Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Sisi hatuchangamani. Akamwambia ungejua nani? Yesu ana kiu, Yesu ana target, ana shida na hiyo roho. Akamwambia ungejua nani anaye kuomba maji, ungemuomba maji hayo unywe, wala usingeona kiu tena. Akasema kwani wewe ni nani ambaye unaweza ukanipa maji? Na wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyechimba kisima hiki, na hapo una chombo cha kutekea, utapata wapi hayo maji? Hebu angalia mahali walikoanzia. Mwanamke Msamaria alifikiri amepata mteja. Na hivyo unajua Yesu hakuwa na sura mbaya. Kwa hiyo mwanamke Msamaria alifikiri dili limeitika la siku ile kutokana na mazungumzo ya walikoanzia. Kwa hiyo usianze moja kwa moja, mjue mtu na levo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu nimewaambia wamama, si mna marafiki, si mnaendaga Mbesi, si mnaendaga vikoba, si mnaendaga vikundi, mna mambo yenu mnayofanya kwenye jamii, si ndio? Target hapo watu wako wawili katika hayo mahusiano, hawa waombee, alafu kusudia. Nikamwambia nyinyi si hamjui kuwahubiri, mkisha wafanya marafiki. Sisi kule kanisani tuna jina inaitwa baya, lakini andaa shukurani ya kizushi. Kwenye kitengo chetu cha uinjilisti tuna shukurani ya nini? Ya kizushi. Shukurani ya kizushi ni shukurani ambayo inalenga tu marafiki zangu wasiookoka wakanyage kanisani kwetu. Ndio maana inaitwa shukurani ya kizushi. Kwa hiyo kwa sababu hamna kitu kingine unaweza ukamwambia akaja na wewe kumhubiri uwezi, umeshafanya naye urafiki, mwambie mama fulani, wewe umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu, nina shukurani yangu na jambo Mungu amenitendea, sina mtu mwingine anayeweza akanisindikiza. Si unajua ndio rafiki yangu hapa mtaani, naomba unisindikize kwenye shukurani.
Na siku hiyo inakuwa imelengwa kimkakati wa kiuinjilisti. Mtu akija hapa siku hiyo, na we unamuinua mwinjilisti kweli kweli, na yeye ajae roho na ajue leo wingu limeshuka. Hatoki huyo mtu, ameombewa, amefanywa rafiki, ameletwa kanisani na mkakati upo, na kuambia havuki ule mlango. Siku moja tulifanya hivyo, tukaletewa watu wanne kwenye shukurani ya kuzushi. Watu wanne wakaletwa. Watu wanne walipoletwa, ile injili ya siku ile iliandaliwa maalum kama chakula cha wageni. Halafu Roho akakubali akaipaka mafuta. Nimekwambia Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Malaika huacha shughuli zingine ifanyike gwaride na shangwe maalum kwa ajili ya hilo jambo. Ni jambo kubwa mno. Wewe unaweza ukaona ni la kawaida, lakini jambo kubwa mno. Hamna jambo unaweza kumfurahisha Yesu kama kumletea mtu kwenye ufalme wake. Kwa hiyo Yesu alipojua tumetengeneza mazingira hayo kwa ajili ya watu, injili kashuka yenye nguvu. Yaani wale watu wa yule mtu walikuwa wanne, kati yao wawili walilipuka mapepo hata hatujaanza kuombea watu. Hatujaanza hata kuombea watu na shukurani, ujue shukurani mwisho wa ibada. Sisi tuna mkakati maalum saa hiyo. Shukurani ni ya kizushi tu, watu waingie hapa. Umetendewa hata kama sio makubwa kiasi hicho, lakini leta watu hapa, ni mkakati wetu. Nakwambia ukiwaleta mara tatu kwa mwaka kanisani, watabaki hapa. Na unapowaleta uleti kwa siri. Mchungaji anajua, mhubiri wa zamu anajua, kila mtu anajua siku hiyo kwamba watu wameletwa. Bwana Yesu asifiwe. Wawili wakalipuka mapepo hata hatujaanza kuombea. Sema pelekeni pale nje. Shughuli wainjilisti shughulikeni naye. Natamani Mungu anipe pesa, ninunue vyombo, ninunue gari ya injili, alafu mtaona. Yaani mpaka huku mtaani kwenu mtanisikia. Yaani kuna siku moja nilimwambia mke wangu ingekuwa hakunaga tumbo. Yaani Mungu angekuwa hajasahau kuweka mfupa hapa, angewekaga na mfupa hapa kama huku mgongoni ulivyo na uti wa mgongo. Yaani hapa ingekuwa hapadai na watoto hamna, mimi ningehubiri usiku na mchana, asubuhi na jioni. Ningefiaga huko kwenye injili. Nikamwambia na ningejuaga injili ni tamu namna hii, ningezaaga mtoto mmoja tu. Mama akasema ni bora hata ukujua. Kwa sababu naona kama hata yale mahitaji ya familia yananichelewesha. Na kiu fulani ambayo nataka Mungu aitimilize. Sina shida sana kupanda madaraja ya kiuinjilisti, hayo sina shida nayo, na shida na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hamu, yani natamani siku moja nilikuwa juzi niliulizwa, hivi mchungaji unataka gari yako ya kwanza iwe gari gani? Nikamwambia kwanza nataka Noah, alafu iwe na carrier ambayo itaweza kuweka spika mbili hapo juu yake. Wala sitaki gari ya gharama. Noah tu alafu iwe na carrier ambayo inaweza ikaweka spika mbili, nikalaza hapo monitor moja hapa na nyingine hapa, moja ikaangalia huku na nyingine huku, alafu sikilizia kitakachofuata. Nina spika yangu moja ya kuchaji ndo naekaga begani napeleka. Lakini namwambia Mungu, mimi sijafika unakoenda. Naomba unifanyie mkakati ambao naweza nikavuruga hii jimbo. Yaani unapoitwa katibu wa jimbo nawe nikute nimevuruga lote. Yaani bado sijalivuruga nikakubali kwamba jimbo limeiva ndio niende taifa. Nawaambia niacheni hapo hapo kwanza, jimbo alijanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa naye Mungu ana mitihani yake. Hela haiendi haraka haraka. Hela inaendaga kwa watu wasio na matumizi haraka haraka. Saa nyingine nakasirika mpaka kuna siku nasemaga hela njoo. Akanambia yani unanunua Noah badala ununue gari ya kifahari, wewe sasa hivi ni mtu mkubwa unanunua Noah. Nikamwambia fahari, mimi ni mtu mkubwa wa nani? Sijaleta hata milioni 1 kwa Yesu, na mkubwa gani? Hili ni kanisa la tatu tu hapa napanda, hata sijafanya kazi ikaonekana. Fahari, mimi ni mtu wa maana wapi? Mimi mtu wa ovyo kabisa. Ndio maana bado kuna walevi wanazunguka maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nina njaa, nina kiu fulani. Bwana Yesu, pokea na wewe hiyo kiu. Mungu akupe na wewe hiyo neema. Na imenisaidia na wamenijua huko jimboni na section wamenijua, kwa hiyo wananisukumiaga tu hiyo idara, wananisukumia hiyo idara.
Halafu nikipelekwa kwenye kanisa, sipelekwi kwenye kanisa zuri zuri kama hii, napelekwa kwenye kanisa iliyokufa kufa. Wanasema yule ataweza kabisa. Manyara nilipelekwa kwenye kanisa ambayo ilikufa na mchungaji ameanguka kwenye uzinzi, amehama pale, amekimbia na watu wamezomea, ndio nimepelekwa hapo. Nikasema Roho nipe ufunuo. Ndio huko nikwambia niliingia kinyume nyume. Nilianza na Laigwana nikasomba kijiji. Hivi leo pale kuna kazi ya Mungu nzuri inaendelea. Na mimi shida yangu sana sio nimiliki mkanisa uliotoka. Yaani wewe watu waokoke Bwana, wakae huko makanisani. Hata kama hawatanijua jina, waokoke wakae huko kanisani. Hata kama nitafungua 100 watu wakachunga, hakuna shida, watu waje kwa Yesu. Kwa hiyo sihitaji watu kuja kanisani kwangu, naita watu kuja kwenye ufalme. Mimi ni yule mtu ambaye hata mimi na washirika wawili, watu wakiokoka wakienda kanisa nyingine ya kiroho hapo jirani, fresh kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Namjengea Bwana ufalme, sijengi ufalme wangu. Mungu akupe na wewe hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome andiko moja kwenye kitabu cha Luka. Ili nataka tusome. Luka mlango wa 15. Nimekwambia ni furaha na shangwe mmoja mwenye dhambi, mmoja tu mwenye dhambi anapotubu. Na ili andiko limekuja tu, hata aliko kwenye notes zangu limekuja tu. Ni furaha, yani malaika huacha kwanza shughuli, wakashangilia kwanza, ikaandaliwa sifa maalum kwa sababu mtu mmoja ameletwa. Hivi unaonaje siku moja ukasababisha gwaride? Hivyo hivyo tu ulivyo na uwezo wako huo huo, unaonaje siku moja ukasababisha gwaride? Jana nilikwambia kuna taji maalum ya wavuna roho za watu. Katika zile taji 7 ambazo kwenye hukumu ya watakatifu tutapewa, ningekuwa nafundisha hilo somo ningekwambia katika zile taji 7 ambazo tutavalishwa kwenye hukumu ya watakatifu, mojawapo inaitwa taji ya furaha, ile watavishwa watu waliowahi kumleta mtu kwa Yesu. Hata tusipokukumbuka sisi, hata usipopata umaarufu, lakini unavaa taji. Kuna taji moja maalum kwa wavuna roho za watu. Hata ukikosa hizi zingine, lakini hii ni taji rahisi kupata. Kwa njia tulizojifunza kila mtu anaweza kupata hiyo taji. Umepata hiyo andiko?
Ndio.
Nisomee.
Luka 15 mstari hujaniambia.
Mimi sijakwambia mstari, maana na mimi sijaandika. Nataka hilo andiko linalosema ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Mimi nimefikiri umelipata.
Nasoma. Luka 15 mstari wa 10.
Asante sana.
Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Hivi unasikia hilo? Yaani hiyo kitu huwa inanifariji. Hivi kweli mbinguni sio duniani. Hajasema kuna furaha kanisani. Hivi kweli mimi nifurahishe mbingu? Hivi unataka heshima gani? Mimi nifurahishe mbingu. Anasema mbinguni wanafurahi kuliko hata hawa wenye haki hapa. Na Yesu aliwahi kufundisha habari ya kondoo mmoja aliyepotea katikati ya 100 walioko. Akasema wale 99 walioko kundini wanaachwagwa. Jamani, nilisema tufanye miradi sana, lakini tuhubiri Injili. Tununue vyombo vya maana, lakini tuhubiri Injili. Tununue magari tena mazuri ya kifahari, lakini tuhubiri Injili. Agizo letu kuu ni Injili. Kwa hiyo amua na wewe siku moja uifurahishe mbingu. Kwa hiyo namba 1, jenga mahusiano. Nimekuambia kama unaandika Matendo 22 kuanzia mstari wa kwanza kuna story iko pale. Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza kuna story iko pale. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza kuendelea kuna story iko pale ya namna ambavyo kabla ya ushuhuda maelezo yalitangulia. Mbinu ya pili, eleza lengo lako kwa lugha nzuri. Onyesha, zungumza upendo. Injili ya Yohana Sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi ipi?
Jinsi hii.
Eleza sasa ni jinsi ipi? Fafanua huo upendo, ni kazi yako kufafanua jinsi ipi. Napenda andiko moja la Yohana 15 kama sijasahau, sikumbuki ni mstari wa ngapi, nasema hakuna mwenye upendo mwingi kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sijui ni 15, 13, sijui hiyo imeshuka tu kwa ajili yenu, lakini nachomaanisha elezea huo upendo. Lakini Yohana 15 kama sio 15 13 hapo, elezea huo upendo wa Mungu kwanza, ndio kitu cha kwanza utakachozungumza naye. Kitu cha pili utakachozungumza ni vitu viwili tu. Hii unaposema eleza lengo kwa nia nzuri, nataka udili na mambo mawili. Jambo la pili, mwambie mtu madhara ya dhambi, jinsi ilivyo mbaya. Na ya tatu, kama unayo, mwambie ushuhuda wako wewe, jinsi ulivyokuwa kabla ya Yesu na sasa ukoje. Umeshashuhudia saa nyingi sana. Yaani akikubali kusikiliza hayo mambo matatu niliyokuambia, utakuwa umeshahubiri saa nyingi na amehubiriwa bila kujua. Halafu sifa ya tatu, tuende haraka haraka kwa ajili ya muda. Ushuhuda ni mtamu, lakini huwa unakula muda. Kwa nataka nijitahidi. Kwa hiyo unapoeleza upendo wa Mungu utumie hayo maneno. Yohana 3:16 inazungumza upendo. Alafu unapoeleza ubaya wa dhambi unaweza kutumia Warumi sura ile ya 6 mstari wa 23, mshahara wake, mwisho wake ni nini? Mwisho wa dhambi. Eleza hilo andiko linasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa usitumie lugha hiyo, fafanua wewe kwamba mwisho wa dhambi ni kifo, maana ukimwambia mauti haelewi. Warumi 6:23 kwa wale wanaoandika. Jambo la tatu, zungumza hatua kwa hatua. Yaani unapoongea toa nafasi na yeye achangie mjadala. Uinjilisti wa mtu kwa mtu unamleta mtu haraka kwa Yesu kwa sababu unatoa nafasi ya yeye kuuliza maswali au kukosoa au kujiuliza, kuuliza swali. Kwa hiyo zungumza hatua kwa hatua, usiongee wewe tu katawala mazungumzo. Hapo nataka tusome andiko moja la Matendo sura ile ya 26 mstari wa 27. Kuna kisa cha Paulo pale na kiongozi mmoja. Paulo alimpa nafasi na yeye aseme, alafu akajieleza. Kama yule msomaji wangu yuko active anisaidie kuitafuta Matendo sura 26 mstari wa 27 hadi wa 29, tusome pale. Kwa hiyo toa nafasi kwa unayemshuhudia na yeye aongee, na yeye ajibu hoja. Asifanyike kama mateka wako. Mpe na yeye nafasi. Itakusaidia kupata moyo wake, itakusaidia kujua yuko umbali na wewe kiasi gani. Soma.
Nitasoma. Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Unasikia wanajadiliana, huyu ameongea amemaliza kwenye ushuhudiaji na huyu naye anajibu.
Paulo akamjibu, namwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila hao wote wanaonisikia leo, wewe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi.
Kundi lote wawe kama mimi, isipokuwa tu vifungo hivi. Wakati huo alikuwa amekamatwa kwa ajili ya Injili. Sasa anajitetea mbele ya kiongozi, anamtwanga Injili ile nafasi moja tu ya kuambiwa jieleze. Ameanza na Injili. Mmenikamata hivi kwa ajili ya Yesu wa Nazareti ambaye alikuja hapa akafanya hivi, alafu ninyi mkamuua, alafu akafufuka. Na yaani anahubiri na ameambiwa ajitetee. Mfalme akaona mbona sasa kama hapa nahubiriwa Injili. Agripa akamwambia, unafikiri kwa maneno machache hivi unaweza kunifanya kuwa Mkristo? Akamwambia, namuomba Mungu. Kiongozi anajibiwaga kwa nidhamu. Namuomba Mungu, si ikiwezekana, hata kama ni kwa maneno machache au mengi, sio wewe tu, bali na hao wote walioko pamoja na wewe wawe kama mimi, isipokuwa tu wasifungwe kama mimi nilivyofungwa. Alikuwa amefungwa wakati huo. Kwa hiyo anatoa nafasi na mtu aongee.
Huyu anaongea anamaliza, naye anakuwa zungumza hatua kwa hatua, huyo mtu wako naye apate nafasi ya kukuuliza maswali. Kwenye vikwazo hiyo tutaichambua zaidi. Kwa hiyo ruhusu maswali na mjadala, ruhusu na wewe na mtu mwingine naye achangie, muulize, naona semaje, umewahi kusikia habari za Yesu? Sasa akisema ana dini yake, kesho tunashughulika na haya hivyo vikwazo tutajibuje? Jambo la nne, mbinu ya nne, tumia neno la Mungu, usitegemee maneno yako binafsi. Yaani unapomshuhudia mtu, ndio maana tunasema mwinjilisti mchanga anatakiwa awe na maandiko 10 kichwani mwake au moyoni mwake ambao anaweza akamsemesha mtu bila kuyasoma kwenye Biblia. Unaweza tu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu fulani hivi na hivi. Biblia inasema hivi na hivi kwenye kitabu fulani hivi. Na mtu ameuliza swali, unajibu kwa andiko. Neno la Mungu ni nyundo, ni tofauti kabisa na maneno yako. Lenyewe linabonda. Neno la Mungu ni upanga, ni silaha inayojitegemea, inakata huku na huku. Kwa hiyo unaposema neno la Mungu sio kama unavyoongea maneno yako. Kwa hiyo zungumza sana zaidi, mazungumzo yenu yawe ni neno la Mungu kuliko ya kwako mwenyewe. Are we together? Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Naeleweka? Tumia neno la Mungu kuzungumza na mtu, usitumie maneno yako. Jihadhari na mabishano. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 23 anamwambia usiruhusu mazungumzo yasiyokuwa ya dini. Yaani wewe umeenda kushuhudia, utakutana na upotoshaji mwingi unaokutoa kwenye malengo. Jihadhari na mabishano. Wewe hujaenda kubishana na mtu. Na ili msibishane, usiongee maneno yako mengi, ongea ya Mungu. Ya Mungu yanajitegemea, alafu yanatoka kama kombora. Kwa hiyo usiruhusu maneno ya kizee, hadithi zisizokuwa za dini, hadithi ambazo hazihusu injili yako, kwa vile wewe una target. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23 kwa wale wanaoandika. Achana na mtu kwa uzuri ili upate pa kuanzia kesho. Ikitokea leo hamjaelewana, achanenini mahali pazuri ili kesho upate pa kuanzia. Mimi namwekaga mtu kiporo. Naambia, naona leo na haraka sana, hatutaweza kuongea. Yaani mimi hapo nimeshaona akizaliwi kitu, si ndio? Naona leo una haraka sana. Alafu najua kabisa shughuli zako unazo, alafu tulikuwa hatuna appointment. Kwa hiyo na mimi sitaki vitu vyako vife kwa sababu ya mimi kuongea na wewe. Unaonaje kama tukapanga siku nyingine? Yaani natengeneza hivyo mazingira. Kuliko niambiwe toka nje na damu ya Yesu kufuate nyuma, ni bora nitengeneze mazingira ambayo kesho nikija nasema brother, nyinyi ndio yule wa siku ile. Unaonaje tukaendelea pale tulipoishia kama season mpaka mtu apatikane. So picha inaendeleaga ikishakuwa kwa tamu, asema watch out part 2. Muache mtu kwenye injili mahali ambapo kesho mkikutana sio maadui. Achana na mimi hata kama hutaki kwenda. Yesu ana watu wengi. Sasa huyo mwinjilisti au kichaa akwende wapi? Wakati wenzako mpaka mao wanapigwa sema Baba usiwahesabie dhambi hii. Ase wenzetu walifanya vizuri eti jamani kwa viwango. Yesu mwenyewe anasema Baba uwasamehe kwa maana wajua watendalo. Yaani sisi wainjilisti unatakiwa kuchukua makosa ya mtu yote unampa shetani, alafu unampenda yule mtu. Ndio maana mimi nawaambiaga Yesu anapenda walevi, lakini Yesu hapendi ulevi. Yesu anapenda wazinzi, lakini Yesu hapendi uzinzi. Yaani ukitaka kumsaidia mtu siku yoyote, mtenganishe na kosa lake. Naeleweka? Hata tunaposuluhisha migogoro mingi ya watu waliohitilafiana, unajua nikimwambia wewe ni mbaya kabisa, ufai. Sasa kama sifai tunazungumza nini? Sasa kikao hiki cha nini? Mimi ni mbaya sifai cha nini? I said wewe ni mtu mzuri sana, lakini hiki kitu ulichokifanya kwa kweli ni kibaya sana. Hivi unaona hiyo kitu niliyosema wewe ni mtu mzuri sana. Tena ndani yako kuna kitu cha Mungu anaweza akaja kufanya mtu wa pekee sana, lakini hiki kitu ulichokifanya kwa kweli kimetufedhesha hata sisi. Hivi wewe unakionaje? Yaani mnajadili kosa limetolewa kwa mtu, limewekwa hapa pembeni, linajadiliwa. Mama, wewe ni mtu mzuri sana, lakini ukiacha huu, yaani kinachokusumbua kidogo tu ni huu.
Hapo ni ndoa ya watu unasuluhisha. Sisi wanaume hatupendi. Yaani wewe Mungu amekupa sura, Mungu amekupa umbo, Mungu amekupa neema, lakini kitu kibaya ambacho kinakufuatilia, ambacho hicho kiachana nacho unakuwa super ndani ya ndoa na ndani ya nyumba ya Bwana. Na yeye mwenyewe anaanza kuona mdomo uko pale pembeni. Sawa, watu wa Mungu, usichukue mtu pamoja na ubaya wake ukaua wote. Huwa tushirikiane kuua ubaya. Siku moja nilimwalika mtu kuja, nilikuwa nachunga kanisa moja huko Ngurdoto huko zamani tu nikiwa kijana hata sijaoa. Sasa nikapewa nyumba ambayo imeshindikana watu kuishi pale kwa sababu kuna manyoka yanayowatembelea watu usiku. Nikasema hiyo ndio mimi naitaka hiyo. Yaani mimi ni yule mtu wa vimbwanga jamani. Pale ambako ndo pana madoido ndo nataka hapo ili Yesu wangu asemwe. Nikamwambia naitaka hiyo. Sasa siku moja tukatembelewa na nyoka. Nikamwomba mchungaji mmoja rafiki yangu anisaidie kumuua. Yule nyoka alikuwa amekuja, amepanda kwenye jaba, amepita juu ya jaba, ameinama chini. Kwa hiyo kule amefika chini na huko amefika chini. Sasa utaona ni nyoka mkubwa kiasi gani. Nikamwambia mchungaji, mimi namlinda hapa asitoke. Na wewe hakikisha huko ndani apotei. Tuhakikishe lazima tumemuua. Yule mchungaji saa ngapi asichukue shoka, akapiga jaba langu likagawanyika vipande viwili. Yaani nilichukia nikasema bora ningebaki mimi ndani. Yaani jaba life kwa ajili ya nyoka, wakati yule nyoka atakiwa ashtuliwe ashuke chini ndo ashughulikiwe. Yaani hata sakafu yenyewe sikutaka ibondwe, mimi shida yangu ni nyoka auawe. Yaani alichukua shoka akapiga pale katikati ya jaba, pwa! Ile jaba ikagawanyika na maji yote, nyumba ikawa bahari, mpaka na nyoka akawa anaelea namna hii. Kweli tulimuua, lakini sasa tulimuua kwa hasara. Yaani mimi nataka unapomleta mtu kwa Yesu kusitokee hasara yoyote. Kwa hiyo shughulikia tatizo. Naeleweka hiyo eh? Si imekaa vizuri?
Amen. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nawafundisha kitu ambacho nafanyaga, ndio maana kinanoga zaidi.
Sana.
Kwa hiyo achana na mtu kwa uzuri, ndio niko hapo. Katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10 na mstari wa 16 kuna maandiko yanayoweza kukusaidia. Achana na mtu kwa uzuri. Luka 10:16 utasoma kwa muda wako. Nimesema na Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 23, usikubali mtu akutoe kwenye lengo wala ujihadhari na mabishano. Kwa hiyo achana na mtu kwa uzuri. Jambo la tano, usikasirike wala kukata tamaa, kubali adha za uinjilisti. Usikasirike wala usikate tamaa, kubali kushiriki adha za uinjilisti. Kuna watu wanaenda mtaani kushuhudia, wanakutana na vikwazo, alafu wanafia hapo hapo, sema sitaenda tena. Hiyo ndio kitu shetani anataka. Mgeukie jirani yako, mwangalie kwa macho mabaya, mwambie kazi yako, mwambie sasa kazi yako ni kuhubiri, sio kuokoa. Hata wasipookoka wewe hubiri. Sasa kama amekasirika, mwambie anirushie kiti huku mbele, mimi ndio nimekutuma wewe, hauna ugomvi na yeye. Usikate tamaa. Sawa jamani, nimekwambia usikasirike wala kukata tamaa, kubali kushiriki adha za uinjilisti. Kubali na wewe hizo tabu. Nilikwambia mimi niliwahi kuanguka korongoni nikiwa kule chini, nikamwambia aliyeko juu, asante Yesu, na kushukuru maana na mimi leo nimeshiriki shida ya injili. Mimi napenda kweli yani. Ndio maana nakwambia yani wewe ngoja tu, kuna mahali Mungu atanifikisha tu ninakopafikiria. Yani ndio mtajua. Naomba Mungu anipe neema hiyo na hiyo roho isiondoke kwangu mpaka nitakapofikia hayo mazingira. Sasa hivi naiathiri jamii kwa injili, lakini sio kwa vile viwango ninavyotaka. Juzi juzi nilikuwa naambia section yangu wa injilisti, nunueni hata gutati. Mnaweza kununua boda boda zenu, magari yenu, nunueni hata guta. Wekeni hapo spika hizi, kijiwe kwa kijiwe. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Nazo habari njema kwa ajili yako leo.
Dakika 20 huko kijiwe kingine. Kwani hujauathiri ufalme wa adui?
Umeuathiri.
Si umesha uathiri? Nikamwambia nunueni hata buta na spika mbili. Sasa ukipeleka kwa wazee ukawaambia idara inataka ninunue kitu fulani, wazee wanabonda. Yaani mpaka nasema ningekuwa ndo mimi ndo askofu. Yaani injili tu ndo kipaumbele yani.
Yes.
Haya miradi mengine yote yasimame. Yaani na sasa ningekuwa ndo mwangalizi section hii, pesa yote inayoingia yote kipaumbele kwenye injili, 85% kwenye injili, 15 ndio itaongoza ofisi.
Haswa.
Huko kwenye ofisi wasile wala wasinywe.
Eh.
Lakini ukipeleka mkutano kwenye section, wachungaji, wainjilie, waangalizi wanakasirika kama vile umepeleka mchango wa harusi.
Wanakula sana.
Nikasema mbona hizi fursa? Yaani Yesu alisema wivu wa nyumba ya baba yangu unanila. Yaani mimi naangalia, juzi nilikuwa naambia mwangalizi wangu ni mkali kidogo. Nikamwambia mzee, samahani. Hivi sasa katiba yetu inasema fedha yoyote inayoingia ile inayokwenda kwenye maendeleo iwe nyingi kuliko ile inayoendesha ofisi. Hivi kwenye section yetu tumepata shilingi ngapi? Na shilingi ngapi imeenda kwenye maendeleo? Na shilingi ngapi wazee wamekula? Mimi mbaya wewe.
Eh.
Na lengo langu nataka kuingiza hapo kamkutano kamoja ka injili kaingia haraka. Akanambia section hii bado haijawa na uwezo wa kujiendesha na ikabaki pesa. Nikamwambia haijasemwa ibaki, imesemekana ile inayoingia 15% iendeshe ofisi, 85% ifanye maendeleo. Haijasemekana itoshe. Kwani pesa inatoshaga? Nani amewahi kutosheka?
Hamnaga.
Kwa hiyo jamani, tupeni hata hapo vilaki hivi viwili, nimuombe tu ulio vyombo, mimi nitaenda kupiga, sina shida na bahasha ya mtu. Mwangalizi akasema labda msubiri uchaguzi upite, mwangalizi atakayekuja atakuwa na hayo maono.
Kaka.
Nikatamani kutafuta fani, nikakumbuka yule ni kiongozi wangu. Yaani huku ndani naona kabisa uwezekano upo, lakini uwezekano inanyimwa. Alafu wiki iliyofuata akaenda kununua laptop ya ofisi 700,000. Nikamwambia hii kitu ni ya nini?
Ina kazi gani?
Hii kitu ni ya nini? Nani hapa katikati yenu anaweza kutumia?
Hapo sasa.
Maana inatakiwa ikae kwa katibu. Nani hapa katikati yenu anaweza kutumia hii kitu? Si juzi tu nimeambia mnipe 200,000 nikahubiri mkasema hamna. Akasema ilikuwepo kwenye bajeti, kwa hiyo tusingeweza kuondoa vitu vilivyo kwenye bajeti tukaingiza kitu ambacho. Kwa hiyo injili nyinyi hamna bajeti ya injili nyinyi. Nikamwambia wewe mwangalizi, wewe ni mwinjilisti wa taifa, na wewe katibu ni mwinjilisti wa taifa, hamna bajeti ya injili.
Eh?
Mzee mmoja akanisaidia akasema, hiyo gari imeshawaka mwangalizi, ukienda huyo mtu taratibu, sio yeye anaongea, hiyo gari imeshawaka. Mimi kwenye uinjilisti tu tutagombana. Pesa ikija nataka ikahubiri injili na naingojea kwa hamu. Kuna wimbo ulikuwa naimba, twaingojea kwa shauku kubwa, naingojea pesa kwa hamu nifanye kazi ya Mungu wangu.
Kabisa.
Sifikiri sijui ninunue sijui gari sijui imekaa hivi, nawaza kama hii itakuja ya kwanza ya bei rahisi, kawe kanoa na kawe na nini? Sema keria. Keria iwekwe hapo juu ya maspika.
Keria.
Nikienda enda mbele fuso yenye na jukwaa lake hapo.
Hapo sasa.
Sikilizia sasa hiyo gari moshi, kama kuna mtu anaizuia, wasinipe cheo chochote section wala jimbo wala chochote, waniache nimfanyie bwana wangu kazi.
Amen.
Hatuendi kuvalishwa taji ya mwangalizi wala mtunza hazina. Na waona kweli wanacheza rafu huko za uchaguzi. Yaani mimi hata sifikiri wala siwazi. Hata hivi ndivyo navyo wenyewe vimenizidi, natamani vipunguzwe nipate nafasi kubwa ya kufanya uinjilisti kibinafsi. Jamani, huo moyo ukiingia kwa kanisa hili tutaongezeka. Naongea na ninyi kwa furaha sana mchungaji, kwa sababu ninyi ni watu mnafanyaga uinjilisti. Mimi ni mtu ninayefuatilia hizo habari, kwa hiyo najua makanisa yanayofanya na yasiyofanya kwenye jimbo hili. Nazo taarifa zote, data zote nazo. Hata ukiona sijakwambia hongera kwa huo mkutano, lakini najua kuna mkutano unaendelea sehemu fulani na ninafurahi sana. Na shida yangu sio ndani ya jimbo, nataka nione watu wakifanya uinjilisti.
Kwa hiyo naongea hapa kwa furaha kwa sababu najua kanisa hili lina huo moyo. Nachochea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikasirike. Matendo 26 mstari wa 24 hadi wa 26, Paulo hakukasirika. Lakini pia Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 15, Biblia inatutaka na sisi tushiriki taabu ya Injili. Matendo 26 mstari wa 24, hatutasoma kwa ajili ya muda wetu, lakini nataja kwa sababu ya wale wanaoandika ili siku nyingine itakusaidia sana. Matendo 26 mstari wa 24 hadi wa 26 na Petro wa kwanza 3:15. Petro wa kwanza 3:15. Jambo la sita, usikubali kuondoka kwenye lengo lako la msingi. Yaani hata kama mazingira ya ushuhudiaji yamebadilika, lakini wewe kaa kwenye lengo la msingi. Siku moja nilienda kushuhudia mahali fulani kwa mkuu mmoja wa dini. Nilipofika kaniambia, unajua nyie wa Pentekoste mna kiburi sana, mnajiona nyie ndio mmeokoka kuliko watu wote. Nikamwambia hata mimi hicho kitu nakichukia sana. Hata mimi hicho kitu nakichukia. Kuna baadhi ya Wapentekoste wana tabia hiyo, na hata mimi niko kinyume cha hao wenye tabia hiyo. Nikamwambia lakini hapa tukijadili wa Pentekoste ni usengenyaji. Hivi unajua mimi unikamata. Nikamwambia hapa tukijadili wa Pentekoste ni usengenyaji. Nikamwambia nataka tujadili habari yako wewe, ya kwangu mimi, ya Yesu. Yaani kama mimi nina kasoro inayokuuzi ndio maana uokoki, niambie. Mimi siokoki kwa sababu wewe uko moja mbili tatu. Lakini usiniambie siokoki kwa sababu Mama Ruara. Tutakuwa tunasengenya. Usikubali kuondoka kwenye lengo. Ng'ang'ania lengo lako.
Amen.
Sawa jamani, ndio kipengele changu hicho. Usikubali akutoe kwenye motion. Kile ulichokuwa unazungumza asikukere au akakuudhi ukatoka kwenye lengo. Simama kwenye lengo mpaka dakika ya mwisho. Jitetee kwa namna ujiteteavyo, lakini ubaki kwenye lengo. Na lengo ni hayo matatu: upendo wa Mungu, ubaya wa dhambi, wokovu na faida zake. Kaa hapo. Mtu anarukaruka, unajua kurukaruka kwa maharage ndio dalili za kuiva kwake. Yaani ukiona maharage kule jikoni yanapanda juu na kushuka chini, yanaporukaruka ndio yanaiva hivyo. Kwa hiyo ukimuona mtu anarukaruka sana asikusumbue. Yaani wewe baki kwenye lengo. Upendo wa Mungu, ubaya wa dhambi, uzuri wa wokovu. Upendo wa Mungu, ubaya wa dhambi, uzuri wa wokovu. Upendo wa Mungu, ubaya wa dhambi, uzuri wa wokovu. Upendo wa Mungu. Hiyo mtasahau kweli? Nimeimba namna hiyo. Hapo unaweza ukaandika Tito, waraka wa Tito huyu mlango wa 2 mstari wa 11 na wa 12. Usiondoke kwenye lengo, baki hapo, zungumzia lengo. Mbinu yetu ya mwisho kwa siku ya leo, unapoanza kuzungumza, anza na mada za kawaida. Anza na mada za kawaida kama zipi? Uchumi, magonjwa, ajali, misiba, uchaguzi na kadhalika. Anza na mada zinazojulikana. Yaani mimi nikiamua kumshuhudia mtu, hata Yanga na Simba tu anatosha kuanzia. Siku moja nilikuwa nimekaa na mahali na watu wanabishana, nikamwambia, "Se, hivi mpira una nguvu gani? Mbona Yanga na Simba inashabikiwa kiasi hiki? Hivi mnamshabikia kweli Yesu wetu? Nani hapa ni shabiki wa Yesu?" Yaani mimi nimeshaanza eti saa nyingi. Wao walikuwa wanabishania Yanga na Simba, mimi nimeshawazima. Mpira una nguvu. Hivi kweli Yesu ana washabiki wa namna hii? Hivi ingekuwa kweli Yesu naye mnamsema kama mnavyosema pale, naona Mzize Clement alipiga chenga akapiga kanzu. Yaani utafikiri na wewe ulikuwepo uwanjani na ulikuwa unaangalia video tu, na video kinaletaka baada ya tukio.
Nani anaweza kumfafanua Yesu vizuri hivi kama mnavyofafanua? Watu wanajua kasoro za Charles Ahoua, hata kama amekuja juzi, mtu anajua kasoro zake zote. Yule hawezi kukaa na mpira, anataka apewe ulio tayari amalizie. Yaani wanajua. Nikamwambia Yesu, je, hivi mmeshawahi kuongea habari za Yesu hata siku moja? Sasa ngojeni niwape dili. Hizi habari mnazoongea, Charles Ahoua anakula mshahara peke yake, hawatumii hata fungu la 10. Lakini huu muda mngeutumia kumsema Yesu, kuna taji na kuna baraka.
Amen.
Nikaweka sasa gombo, nikaweka gombo, nikaweka gombo, nikaweka gombo. Nikasema mnaonaje leo ingekuwa siku yenu ya kusajiliwa? Mmoja akanikubali.
Amen.
Lakini nimeanza kwenye nani? Kwenye Yanga na Simba. Anza na mada za kawaida. Uchumi, Samia Suluhu. Leo nilianza leo na Samia Suluhu. Leo nilianza na Samia Suluhu. Mchungaji, najua wewe ulikuwa mwanasiasa zamani kabla hujaitwa. Hebu tuambie unaonaje Chama cha Mapinduzi kilivyopitisha mgombea bila kupigiwa kura na watu wengine? Nikasema yes, kosa moja goli 100.
Amen.
Nikamwambia ingekuwa ni kipindi kile ni mwanachama ningekujibu kama mwanachama. Lakini sasa hivi chama changu ni hiki. Ambia hata hivyo kwenye hilo jambo, kwa sababu wao wamekubali na chama chao, hamna aliyelalamika wala kukata rufaa, mimi sina shida nayo. Shida yangu mimi kama mchungaji, nchi iwe na amani, niweze kuhubiri Injili. Nikamwambia kwani hapa tulipo sasa hivi tunamuona fulani anakosa hili na fulani anakosa hili, hivi na sisi mbele za Mungu, hivi umewahi kujiuliza mbele za Mungu unaonekanaje? Nikamwambia aso wewe nakujua kila siku nakukutaga mahali fulani. Hivi umewahi kujiuliza Mungu anakuonaje? Maana unanyoosha kwa Samia, unanyoosha kwa nani, kwa hata uwape rais anaitwa nani, wataongea tu. Nikamwambia mnanyoosha hivi wewe mbele za Mungu, maana Mungu naye ni rais wetu. Wewe unaonekanaje?
Yes.
Hivi wewe yale yote ambayo rais wako hapendi uyafanyi wewe? Si unataka yule yote wananchi wake wanaotaka afanye? Kuna vitu na sisi Mungu anataka tufanye. Kwa mfano, Mungu hataki ulevi, Mungu hataki uzinzi, Mungu hataki kitu fulani. Hujakutwa hapo, hamna sehemu umekutwa. Akasema mchungaji, hapo umenikamata. Ndio sasa tujadiliane namna sisi tunavyojiweka sawa mbele ya Mungu, alafu tukimaliza tutamjadili Samia. Wewe, injili imepigwa pale, kwani Samia amekumbukwa? Tumeachana pale, kila mtu analia. Hamna cha Samia tena. Samia akae ikulu kwake huko, sisi tunaombea nchi iwe na amani, tuhubiri injili.
Amen.
Mungu anashughulika na wao kama wanafanya vibaya. Sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kuuathiri ufalme. Kuna mfalme wa wafalme ndio namtangaza, rais wa marais. Kwa hiyo anza na mada ya kawaida, lakini lengo lako likiwa injili. Hii inategemea ni aina ya mtu gani umekutana naye. Kama unafanya kazi huko kazini, let's say labda wewe ni mwalimu, anza na yale mazungumzo ya kazini, ingiza mada. Hivi ni dereva gani asiyejua kwamba hii gia ninayoendeshea imechoka, sasa niingize ya pili? Dereva akisikia tu mlio, yani hata kama sio anaendesha, anasema hapo natakiwa badilishe gia. Si kweli jamani? Automatic inabadilisha yenyewe, lakini manyu inakwambia kabisa kwa namna namba moja inavyolalamika, hapo nitakiwa uweke namba 2. Na kama unapanda mlima inakwambia kwa namna namba 3 inavyolia. Sasa wewe unaingiza mada, lakini una lengo, una target. Kila kitu chako ni injili. Mnakula chakula ni injili. Yesu yuko na Zakayo mezani, wokovu umefika humu nyumbani kwako. Yaani Yesu anaomba maji ya kunywa, ungeniomba nikupe maji, usingeona tena kiu. Yaani yeye kila mahali ni injili. Hiyo ndio tabia inayotakiwa ikae kwetu. Kila jambo tunalolifanya tuingize injili. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaangalia maswali na vikwazo tunavyoweza.